Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katika risala yetu ya leo, zisikilize sifa za mwanadamu. Mwanadamu ana sifa 12. Ya kwanza, adhaafu, udhaifu. Ya pili, alistijalu, kupenda kufanya mambo haraka. Ya tatu, annisyanu, kusahau. Ya nne, aljidalu, kupenda kujadili. Ya tano, aljahlu wa dhulmu nafsi, ujahili na kudhulumu nafsi. Ya sita, albukhlu, ubakhili. Ya saba, alyasu, kukata tamaa. Ya nane, alkufru, kukufuru. Ya tisa, alfujuru, uovu. Ya 10, alkhaufu waljazau, kuwa na hofu na kubabaika. Ya 11, alghururu watughyani, kudanganyika na kufanya uovu. Ya 12, alhasadu, ni hasadi. Hizi 12 ndizo nilizoziona, pengine zaweza kupatikana na nyingine, lakini kwanza zihifadhi hizi. Ndivyo jinsi mwanadamu alivyo. Utafakari ujumbe wetu huu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Yuhawil qadar, dua ndiyo ambayo inaweza kuibadilisha kadari ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Labda alikuwa uwe katika hali fulani, kwa dua unayoomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kubadilishia. Mwanadamu anajiandikia kheri na shari akiwa katika tumbo la mama yake. Kwa hiyo haya yote ambayo duniani unayafanya tayari ushaandika wewe mwenyewe ndani ya tumbo la mama yako. Kwa hiyo kalamu uliyotumia kuandika yale ishanyanyuliwa na nyaraka zilizoandikwa maneno yale zishakauka. Ndio pale mwanadamu anaweza kujiuliza, ikiwa ni hivyo, kwa hiyo kwamba yule mlevi, mvuta bangi, jambazi, mla riba, mfanya maasi, kwa hiyo hashaandikiwa huyu na Mwenyezi Mungu, inakuwaje leo akaingizwa motoni? Unaweza yakapita katika akili yako hayo. Allah Subhanahu wa Ta'ala mitihani atupa kwa sababu tumewekewa dua ya kuomba. Dua hiyo unayoiomba, ima Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakujibu pale pale ambapo umeiomba, akakupa kile ulichokiomba. Unaweza ukaomba wewe upate kitu kizuri, Allah Subhanahu wa Ta'ala asikupe. Anaona kwamba akikupa kitu hicho wewe utakuwa taghi, anakuwekea kesho akhera akakulipa vizuri. Na dua pia unaweza kuiomba ukiwa kuna jambo baya ambalo wewe jambo hilo huenda likakuangamiza, Mwenyezi Mungu kwa dua ile analibadilisha jambo lile. Likuwa upate na ajali ya kifo, lakini kwa manufaa ambayo wewe umma unanufaika kwako, wanadamu wenzako wanufaika kwako wewe, viumbe wanapata faida kwako, Mwenyezi Mungu anakubadilishia. Tunatakikana tuombe sana kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.